Wote tunakubaliana kuwa hakuna maisha bila chakula,
Kabisa kabisa. Msosi kwanza, mengine baadaye.
na wote tunakubaliana kuwa kilimo ni nyenzo kuu na kubwa kabisa ya kuzalisha vyakula mbalimbali.
Bila shaka yoyote.
Je, nitakuwa sahihi kusema kilimo ni kati ya fursa kubwa ya biashara inayoweza kutengeneza mabilionea hadi matrilionea?
Hapo sasa jamani, twende taratibu kwanza, maana sio kwa kilimo hiki cha WhatsApp. Unaweza ukawekeza hela yako alafu mwisho wa siku ukaishia kuvuna pressure, vichomi na ukamchukia kila mtu.
Na ndio maana tumeleta hii mezani leo. Unachohitaji kufanya ni baki nasi mpaka mwisho, hapa hapa Zogo Mchongo.
Zogo Mchongo
Kila mmoja ana ndoto ila kuna nyingi changamoto. Kutafuta mkwanja, mambo ya fedha sio kitoto, mambo mengi ka ujana, maji ya moto. Hii ni zogo juu ya zogo, mastori ya ukuaji wa mkwanja, katayari ka kijanja, kutoka kila kona, kila kiwanja. Sote tunakutana hapa, mikakati ya mabusiness ndo hapa. Zogo darasa, zogo elimu, zogo toboa. Zogo mchongo, zogo mchongo, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa.
We mama we, we baba we,
Zogo mchongo, zogo mchongo, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa.
we kaka we, we sister we,
Zogo mchongo.
Episode nyingine tena, siku nyingine tena, na tumekutana tena kushirikishana mambo mema yote kuhusu changamoto zako za kifedha na kukupa solutions. Karibu Zogo Mchongo. Uko nami Happiness Watimanywa
pamoja na mimi Adam Mbwana.
kama kawaida.
Yeah, naona somo lako la vina limekaa vizuri sana, inabidi tukupeleke studio.
Absolutely.
Yeah, so Happy, speaking of zogo, leo swali letu ni moja tu. Je, kilimo ni chakula au biashara? Sasa hapa ndo utapata zile ABC za utrilionea na ubilionea uliokuwa ukizungumzia.
Billionaire.
Yeah.
Lazima.
Yes.
Yani inabidi tuende tukai break down haswa.
Naisubiri somo kwa hamu kubwa mno.
Na kama kawaida, obviously hatuko peke yetu, waga tunaleta mtu ili kuleta nyama zaidi kwenye hii mada ambayo tunaidiscuss.
Nyama nyama.
Tuna mgeni wetu, na kama neno jasiri lingekuwa mtu, huyo ndo mtu ambaye tunakuletea leo, we mtazamaji. What say you, Adam?
Huyo mtu bwana aliamua kuachana na kazi, ajira.
Lakini kabla ya kuachana na ajira, alipambana na alifanya kazi katika kampuni kubwa kabisa duniani ya simu.
Na kama hiyo haitoshi, aliamua kuingia kwenye kilimo ambacho kwa kipindi hicho bado kilikuwa hakiwi practice kwa hapa Tanzania, na bado akatoboa mpaka akapata recognition ya rais mstaafu. Can you imagine?
I can imagine it, lakini mimi yani nataka kusikia kutoka mdomoni kwake, yani hiyo story na safari yake haswa.
Yeah. Exactly.
Yani umeacha kazi, top company, top job, eh?
Ilivyokuwa.
Si, yani kampuni kubwa ya simu duniani kaiacha
Pembeni.
to follow her dreams. Mtazamaji, tunakuletea kwako Mwami Mlagwa.
Mwami Mlagwa. Karibu sana Mwami.
Karibu sana Mwami.
Asante sana.
Oh, karibu sana Zogo Mchongo.
Asante sana Adam.
Happy to see you.
Asante sana Happiness.
Umependeza sana, yani nimependa you wearing green, tunaongelea kilimo, yani
Yeah.
And then
umekuja tayari kwa mada.
Watu wamejipanga.
yeah.
Kabisa.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana Mwami Zogo Mchongo. Jamani, habari za kupendeza. Nipe siri ya mafanikio aise.
Mboga mboga tu. Asante sana.
Mboga tu tu na kuvaa kijani.
Tu mboga mboga tu. Eh.
Mwanafana mboga mboga zake.
Eh.
Yani mimi I bet hata ukivaa rangi nyingine lazima utapendeza tu.
Eh. Ni kweli.
Yani, I say, yani unaonekana kijana bado.
Asante, bado kijana.
So anasema mkulima lazima aonekane yuko tough, amevaa gun boot nini, lakini she looks nice kiasi kwamba mtu akikwambia ni mkulima huwezi ukaamini.
Ni kweli.
Huwezi, yani mimi siwezi kuamini.
Yeah. Yeah.
Ni kweli.
Mimi siwezi kuamini. Ukienda mtaani kila mtu anadhani kwamba lazima uwe umebeba jembe, umevaa mabuti na jinzi juu.
Exactly. Yeah.
Mwami, familia inaendeleaje?
Tunaendelea vizuri. Asante sana, tunashukuru Mungu.
Biashara, maana tumetoka kwenye corona sio muda.
Eh, biashara inaendelea, inaendelea, tunapambana, wanasema siku hizi tunapambana.
Kweli.
Safi safi.
Yeah.
Na vipi kuhusu kupata attention kutoka mheshimiwa?
Kwa mheshimiwa. Tumesikia dunia ndogo sana Mwami.
Ni kweli, ni kweli.
How was that? Yani tuelezee kilitokeaje tokeaje jamani?
Nadhani ilivyotokea kuna vyombo tofauti vilikuja kunihoji. Wakati ule Deutsche Welle alikuja kunihoji na BBC walikuja kunihoji. Ni vyombo vya nje.
Okay.
Unaona kitu ambacho ni tofauti na wenzetu. Wenzetu wanajua sana kutafuta story. Vyombo vya Tanzania hamna hata mmoja ambaye alikuwa anajua mimi nafanya nini. Lakini wao waliona. Na niliposti tu siku moja nimekaa na marafiki zangu, nikaposti kwenye WhatsApp kwamba jamani, msione mimi kwenye magrupu sasa hivi sipo, niko hivi.
Okay.
Ile video ikaenda viral. Kumbe unafanya hivi, wengine watu wengi wakasema kwamba hapana, hii sio Tanzania, kama vile nimeedit, nimejiweka pale, sababu watu wengi walikuwa wanajua sana mimi nasafiri sana kwenda nje.
Yeah.
Unaona? Lakini ambao walikuwa na interest walinipigia simu, nikamwambia yeye anafanya kilimo hichi, uko wapi? Niko sehemu fulani. Wakaja Deutsche Welle na BBC. Wakaja kutoka Deutsche Welle ndio wakaja BBC. Ndio pale Mheshimiwa Rais mstaafu akaona.
Sawa sawa.
Ndio.
Hebu hiyo preparation yake ilikuwa, maana kutembea na rais sio mchezo.
Hebu tuambie ilikuwaje? Yaani ulijisikiaje?
Sikulala. Kwanza sikulala.
Of course. Of course.
Na kabla ya hapo nilitumiwa email. Tena nilitumia email yeye mwenyewe. Mimi nikajua ni mtu amehack kwa sababu Mheshimiwa Rais akutumia email.
Yeah.
Unaona, mimi sikujibu ile email, nikajua ni zile email ambazo mtu ukijibu kompyuta yako ina spam. Siku ya tatu yake, wakati ule yule msaidizi wake ambaye sasa hivi ni mheshimiwa balozi, jina lake nimesahau, lakini balozi wa nchi fulani hivi, akanipigia simu, tulikutumia email kwamba appointment. Nikamwambia email ya nini? Mheshimiwa sasa kuja kutembelea. Email nimetumiwa mimi na rais. Nikamwambia mimi sijaiona email ya rais. Email yako si so so. Nikamwambia ndio, lakini sijaona kwa sababu nilikuwa nisha delete.
Ulikuwa usha delete.
Utasema nini? Kwa hiyo tutakuja kutembelea. Nikasema mimi nimekuja kunitembelea wapi? Nyumbani? Ah, shambani kwako. Yani Happy na Adam ni kitu ambacho ni experience ambayo sitoisahau maishani mwangu.
Yeah, ni kweli.
Yeah. Lazima ulipata faraja sana.
Kwa kwanza sikulala karibuni wiki nzima, na mambo ya security walikuwa wanakuja pale, watu wa security wanaangalia, wanashinda, wanalala, kila kitu walikuwa wanaangalia kama kutakuwa kuna hatari kwa mheshimiwa.
Ndio.
Ile siku ya siku mtaa kule ninapofanya biashara ukafungwa. Kwa hiyo nilikuwa superstar.
Vurugu mechi.
Yaani Mwami superstar.
Kama movie.
Kabla ya superstar, Mwami wa BBC, Mwami wa Deutsche Welle, Mwami wa kutembelewa na rais mstaafu. Wewe ni mtoto wa ngapi? Unatoka wapi? Tuelezee.
Mimi nimezaliwa kwenye familia ya watoto 9 na kaka zangu 8 na mimi ni wa mwisho, hapo ni mwanamke.
Usishangae, usishangae.
Ni mwanamke peke yangu. Kwa hiyo hiyo ndo historia yangu kifupi kwenye familia yetu. Yeah.
Wait, yani mmezaliwa 9, wa kiume wako 8, alafu wewe ndo wa mwisho, alafu ndo wa 9.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo sasa
Mimi I'm very sure Mama Mwami alisema haiwezekani. Lazima nataka mmoja wa kike.
nataka mmoja
Haiwezekani.
Nice.
Yeah.
Sasa hapo issue ilikuwaje? Maana wewe ina maana ulikuwa na fight na kaka zako kwenye vitu vingi au walikuwa wanakulemba lemba kama yai?
No, hawakunilemba. Kwa kweli. Na ndio maana ndio nadhani ujasiri ambao umetokea. Kwa sababu zamani kulikuwa hakuna mambo sijui favorite kid au nini, watoto wote ni sawa.
Sawa sawa.
Tulikuwa tunakula pamoja, tunacheza pamoja, tunaenda shule pamoja.
Okay.
Unaona. Kwa hiyo kulikuwa hakuna ile kulembwa au kusudi wewe upendelewe kwa sababu wewe mwanamke na nilikuwa sawa sawa na kaka zangu.
Okay, basi karibu
Na kwa sababu kaka zangu walikuwa wakubwa, kwa hiyo ndio tukapata ule ujasiri. Maana mimi bahati nzuri nimecheza michezo yote, sijui football na kila kitu. Kwa sababu nimelelewa na wanaume. Yeah.
Sawa sawa. Basi hiyo kariba ya upambanaji inaanzia hapo kweli.
Ndipo ujasiri. Ndio.
Yeah.
Kweli. Ni kweli.
Sawa sawa.
Sasa kabla hatujachimba zaidi Mwami, nataka tuende mtaani tukaone Watanzania wanasema nini kuhusu mada yetu ya leo.
Okay.
Adam, tukumbushie mada.
Labda niwakumbushe tu kidogo pamoja na Mwami kwamba mada yetu ya leo ni kilimo ni chakula au biashara. So wadau wana maoni yao, then we come back hapa studioni tuweze kupata maoni yako na wengine pia.
Sawa.
Yes.
Kilimo kina system mbili.
Kwangu mimi ni biashara na ni chakula vile vile.
Kilimo ni chakula na biashara vile vile.
Mi naona kilimo ni vyote.
Kilimo ni biashara na kilimo ni chakula.
Naona vyote, ila sana sana kilimo ni biashara.
Kilimo hicho hicho kinaweza kikawa chakula, kilimo hicho kinaweza kikawa biashara.
Mara nyingi swala la mfumo wa kilimo biashara, watu wengi huwa wanakwama kutokana na mazingira ya kutokujua masoko.
Kwa uelewa wangu, kilimo biashara, watu wanaweza kukwama kwa kukosa mtaji ambao uendeshaji labda mbolea au masoko.
Vitu vikubwa ambavyo vinakwamisha watu katika kilimo biashara ni mtaji, lakini pia ujuzi.
Nafikiri ni mitaji.
Nadhani mitaji.
Kinachokwamisha wakulima kwenye swala la kilimo biashara ni kupewa nyenzo za kupanua uwigo wa kulima.
Tumeona Watanzania wengine wanasema kwamba kilimo ni biashara, wengine wanasema kwamba ni biashara na chakula. Lakini sasa Mwami, mimi kitu ambacho nimekiona kwako ni kwamba wewe unafanya kilimo kwa ajili ya biashara.
Ndio.
Pia kuna Watanzania fulani wamesema kwamba changamoto kubwa inayowakwamisha kwenye kilimo biashara ni mtaji. Vipi experience yako, ulianzaje? Ulikwama kidogo au ulikuwa una mtaji tayari, ilikuwa sio shida?
Yeah. Kusema kweli, mimi nilivyoanza nilikwama kwa sababu mtaji nilokuwa nao ni hela ambayo nilikuwa nimehifadhi kwenye mifuko ya hifadhi ya hizo NSSF na nini, sababu nilikuwa nimefanya kazi muda mrefu. Lakini kwa sio hiyo mipango yangu ya kwenda kuifanyia biashara. Nilikuwa nafikiri kwamba nitaandika script, na kweli nilipata kijana kutoka chuo kikuu aliniandikia script nzuri, nikaenda nayo kwenye benki ya kilimo, lakini kwa wakati ule kilimo ambacho mimi nilikuwa nataka kufanya kilikuwa hakipo Tanzania. Kwa hiyo sikupata ushirikiano wowote na wengine wakanicheka kwa sababu hichi kitu haiwezekani. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa. Nilichofanya ilibidi sasa ile akiba yangu ambayo nilikuwa nimeiweka kwenye nani, ilibidi niichukue ile akiba na vile vile familia yangu niongezee kidogo, nifungue shamba, kwa sababu kweli nilikuwa nataka kufanya biashara, nilikuwa sitaki kufanya kilimo chakula, nilikuwa nataka kufanya kilimo biashara. Kwa hiyo niliingia mzima mzima kwenye biashara kabisa, 100%.
Sawa sawa. Hofu kubwa ya watu hata ukisikiza kwenye Vox Pop wakati wanaongea, hofu kubwa ni ile kwamba sawa, mtaji unaweza ukawa nao umeupata and then unautupia kwenye kilimo, alafu baada ya hapo returns zinakuwa ni zero, kwa sababu changamoto ni nyingi. Wewe kwako ilikuwa ni hivi au it was a different case?
No, mimi kwangu changamoto vile vile nilikuwa nazo, kwa sababu kumbuka cha kilimo changu ni tofauti kabisa, na kulikuwa sina wataalamu hapa. Kwa hiyo wakati naanzisha kutoboa yale matundu ilibidi niwatafute vijana wa kawaida ambao vile nao walikuwa hawana utaalamu. Mimi nilikuwa nategemea kule, nilikuwa na kipindi kile kulikuwa hakuna hata hizi sijui WhatsApp, kulikuwa kuna Skype. Kuna Skype na mtu kashamaliza kuongea, wewe bado ile screen na nini. Kwa hiyo nilikuwa na changamoto kama hizo. Unaona? Na mbali ya changamoto hizo nilikuwa na changamoto ya kutafuta hizo vitendea kazi, tuseme tunaziita kama ndio pembejeo.
Pembejeo.
Kwangu mimi nilikuwa hapa pembejeo, zile greenhouse, mabomba.
Na ilibidi zote uziingize ndani ya nchi.
Zilikuwepo greenhouse hapa nyumbani, vitalu nyumba, lakini vilikuwa bei kubwa sana kwa wakati ule. Kwa hiyo ikabidi niende nikatafute kwa wenzetu jirani Nairobi, kwa sababu wao wanafanya sana biashara za maua. Kwa hiyo kila mara wanakuwa nazo, lakini ambazo zilikuwa zishatumika.
Na bei inakuwa nafuu kidogo.
Nilipata bei ilikuwa nafuu kidogo. Kwa hiyo hizo ndio changamoto na nyingine nyingi ambazo nilikuwa nimezipata, kwa sababu kilikuwa ni kitu kigeni sana.
Sawa sawa.
Nikurudishe kwenye mtaji, ulitoboaje? Benki wamekukataa, we mwenyewe umetoa mzigo, ehe. Ulipata, unajua kuna wengine wanaenda kulima matikiti, kaingiza milioni 1, parapa, hamna chochote
Imekwenda.
Hamna chochote kilichopata.
kiliorudi, yani imeenda mzima mzima.
Mimi nadhani kitu kikubwa kilichonisaidia ni ule uzoefu kwenye kazi, Na kwa sababu nilikuwa nishakwenda kwenye Nilishafanya kazi, nimefanya kazi na watu ambao wanajua kazi, nimefundishwa kazi na watu ambao ni wakakamavu.
Kwa sababu ulikuwa umeshaenda ku-experience.
Kwa hiyo ule uzoefu ule kwenye kazi nilikuja nao huku. Na mimi nisema kwamba sitaki kufanya kama watu wengine wanafanya matikiti, kilimo cha kwenye simu. Mimi niliacha kazi nikaenda kazini. Yaani ilikuwa kazi yangu, natoka asubuhi.
Kwa hiyo wewe hujaenda WhatsApp kusema kwamba nafanyaje hichi kilimo cha bila udongo. Wewe umeenda kujionea kabisa na ukafanya.
Ndio.
Sikia hivyo Adam.
Na nimesikia mambo ni kujipanga.
Kilimo sio WhatsApp.
Speaking of kilimo, WhatsApp, naomba kwanza tuweke afu tuendelee na mambo mengine maana moyoni Vichomi.
Vichomi. Vichomi.
Okay, Mwami. So, sawa, umefanya kilimo cha tofauti kidogo wakati unaanza kipindi hicho kilikuwa hakipo. Hopefully kwamba sasa hivi kimeanza kushika hatamu. Lakini na swali moja tu kwako. Kwa vijana ambao wanatuangalia, sio vijana, hata watu ambao wanajihusisha na kilimo kwa sasa hivi. Ni mambo yapi ya kuzingatia ambayo ni basic kabisa mkulima ambaye sio wa WhatsApp anatakiwa kuyazingatia wakati anaingia kwenye kilimo?
Nadhani kitu kikubwa kwanza uwe na elimu na kitu ambacho unakwenda kulima. Aidha kama ni nyanya au kama ni tikiti, kama ni vitunguu, kwa sababu hizi bidhaa zinatofautiana.
Muda wa kupanda nyanya na kupanda vitunguu ni tofauti. Kwa hiyo lazima mtu kwanza awe na ile elimu na vile vile uwe na uwezo wa kufanya kile kitu, sio kuagizia.
Ndio. Mm. Yeah.
Ni kama vile ofisini, huwezi kusema kwamba bosi ukae nyumbani upige simu.
Mm.
Mabosi wote wako maofisini, si ndio?
Mm. Ndio.
Sasa na ile pia iwe kazi yako, iwe ofisi yako.
Mhm.
Tuache yale mambo kwamba mimi nafanya kilimo kwa ajili ya hobi. Basi kama hobi, fanya bustani nyumbani. Na kama unatoa hela, basi amua uende ukaajiriwe au uende ukafanye ile ndio ajira yako.
Mm. Mm.
Kitu ambacho nadhani watu wengi sana wanakosea namna hiyo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wanategemea kwamba nitafanya kama hivyo kwenye simu.
Mm.
Kilimo ni kazi.
Sawa sawa.
Kama vile unavyoamka asubuhi unakwenda pale, unaripoti, unaandika, ndio hivyo.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Sasa Mwami, 2017 umeacha kazi, umeanza hii biashara. Mteja wa kwanza ulimpataje?
Ilikuwa changamoto kwa kweli, kwa sababu wateja wangu wa kwanza, kama nilivyosema kwamba nilikuwa nataka kwenda kwenye biashara, nilikwenda kwenye hizi nani masoko makubwa ambayo ni supermarkets.
Mm. Mm. Mm.
Na supermarket kubwa ambayo tunaifahamu hapa Dar es Salaam, sina haja kutaja majina maana nadhani
Tunazijua.
Mhm.
Kwa hiyo nilivyokwenda pale ilikuwa ngumu sababu wao walikuwa hawajazoea hizo mboga ambazo mimi nalima.
Mm.
Walizoea mboga nyingine. Wakatuambia kwamba sisi hatuwezi kuchukua kwa sababu hichi kitu hatukijui. Nikawaomba tu kama naomba kuweka tray yangu, zikitoka sawa, isipotoka baada ya masaa mawili nitakuja kuzichukua niende nazo nyumbani.
Mm.
Na ni kwa kweli nina idea pale nilipofanya biashara, kuna mama mmoja alikuwa na ng'ombe wake.
Sawa sawa.
Nikashaongea na mama kwamba bwana, hilo nitawapa ng'ombe afu nitaendelea kupambana.
Mm.
Basi lakini haikuwa namna hiyo. Kabla hata sijafika nyumbani nikapigiwa simu, unazo nyingine?
Mm.
Kwa hiyo hapo ndo nilipoanza.
Okay.
Kwa kwanza nilianza na hizo supermarket, alafu nikaja kwenye mahoteli, na mahoteli ni ngumu sana mtu ukimwona mtu product yake kwenye hotelini, hata yeye mwenyewe sio kawaida, maana wao wana quality assessment.
Mm. Mm. Mm.
Lazima.
Okay.
Lazima mtu aje pale anaangalia kuanzia mbolea unavyopanda, maji, sababu mtu akipata tatizo hotelini, mwenye hoteli ndio ana matatizo.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana.
Sawa sawa.
Na nikaenda kwenye airline ilikuwa ngumu zaidi.
Mm.
Ya, lakini kote nilifika.
Ukafika mpaka yes.
Nadhani ndio ile courage nasema.
Courage.
Yes.
Yeah.
Nilikuwa naenda mimi mwenyewe,
Na ule ujasiri.
Ujasiri.
ujasiri. Nilikuwa naenda mwenyewe kufanya marketing sababu nilikuwa nimeshafanya marketing.
Yeah.
Okay.
Alafu mara pa 2020 corona imeingia.
Nikakubali. Mm.
Sasa hapo ndio story. Hapo tunasema kwamba tunageuza kitabu.
Kitabu kinageuka.
Lakini bado upo hapa Mwami.
Mhm.
Nadhani ni ujasiri, ni ujasiri.
Mm.
Watu wengi walishindwa. Hata kampuni nyingine ziko Ulaya ambazo nilikuwa nategemea wananiletea mbegu, walifunga mpaka leo wameshindwa kurudi.
Mm. Uh-oh.
Vitu vikuu vitatu ambavyo vimekusaidia wewe bado kukaa unafanya biashara leo hii.
Kitu kikubwa ni wateja wangu walikuwa wana imani sana na mimi.
Mm.
Kwa kutokana na matatizo yote, lakini bado walikuwa wanasema kwamba Mwami, ukileta product zako tutazinunua kwa sababu ziko tofauti.
Mm. Okay.
Kwa hiyo niliweza kuwaweka wale wateja wangu na kuwashika na wao wakanishika.
Mm. Mm.
Naona kitu kingine ndio hicho ujasiri nilokuwa nao, na vitu vingine tunamwomba Mwenyezi Mungu, maana hatuwezi
Mm.
Mimi nimependa hiyo.
kufanya sisi wenyewe.
Yeah.
Jenga mahusiano na wateja wako na pia na supplier wako, si ndio?
Na wateja wako. Mhm.
Ndio, yeah.
Yeah. Yaani nimependa hiyo.
Yeah. So ndo tunarudi kwenye ile point kwamba kilimo hakiishi shambani tu, kwamba once you are done kuna wateja ambao unatakiwa kupeleka, na ukishapeleka sio tu kuwapelekea na kurudi, lakini pia unatakiwa kuestablish mahusiano mazuri ili next time urudi.
Ada. Akiishi shambani.
Ni kweli.
So happy, tunaona nondo ni nyingi.
Nondo ni nyingi sana.
Yes. Nafikiri sasa umefika wakati muafaka wa kuendeleza hii zogo letu zaidi mbele na zaidi. Ndio maana tunawaambia watu kwamba tuna mambo mazuri ambayo tumeandaa.
Tuna mambo mazuri.
Yes.
Tumemsikia Mwami, tumekusikia story yako na tumependa sana, tumejifunza mambo mengi.
Mhm. Mhm.
Ninatumaini kwamba hata mtazamaji amejifunza mengi, lakini sisi hatuwezi kuacha mtazamaji hivi hivi.
Mm. Hapana.
Tunamleta mtaalamu wetu ambaye ataongezea nondo ambazo amezishusha hapa Mwami.
Mhm. Ndio.
Baada ya break fupi tutarudi na tutamleta na conversation itaendelea hapa hapa Zogo Mchongo.
Mhm. Usitoke.
Naam, tumeenda mtaani na tumewasikia wananchi. Wengine wanasema kuwa kilimo ni chakula, na wengine wanasema kuwa kilimo ni biashara, na wengine wameamua kwamba kilimo ni vyote viwili.
Mhm. Mm.
Juu ya yote hayo kuna changamoto ya mtaji na ujuzi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mwami, wewe kama mtu ambaye umefanya biashara kwa muda in this space,
Yeah.
Mhm.
take yako ni nini?
Mhm.
Kwanza tuambie ni kilimo ni chakula au biashara?
Mm. Mm.
Halafu tuelezee kuhusu hizo changamoto nyingine.
Changamoto.
Mimi nitakuwa kama wale waliosema kwamba kila kitu vyote viwili, kilimo ni chakula, ni kilimo ni biashara.
Mm.
Lakini sasa inategemea wewe ambaye unafanya kile kilimo unataka kufanya kwa design ipi.
Mhm.
Ndio.
Na Na kwa mimi nafanya kilimo biashara,
Mm.
Mm.
na kweli changamoto zipo, na changamoto hizo ulizozitaja wananchi ndio changamoto kubwa sana
Mm.
Mm.
ambazo zipo kwenye kilimo, kwamba lazima ni uwe na elimu, lazima uwe na mtaji.
Mhm.
Kwa hiyo ni vitu
Mm.
Okay.
ambavyo huwezi kuepukana navyo,
Mm.
Mm.
labda ndio uwe sijui una utajiri wa kiasi gani ambacho unasema kwa mimi hizi hela naweza kuzipeleka, lakini hizo ni changamoto kubwa
Mm.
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 ambazo hata mimi vile vile kama mkulima ambaye nafanya biashara zilinikuta
Mm.
Mm.
Sawa sawa.
nilivyoanza.
Yeah.
Nilipigana sana kutoka huko kwa sababu malengo yangu yalikuwa kwamba nataka kufanya biashara, lakini vile vile sio rahisi na sio kitu cha kupita kwa mtu ambaye ni wa kawaida.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah.
Inabidi yani lazima upambane sana.
Mm.
Yeah, kama zilivyo biashara nyingine. Yeah.
Kwa sababu vile vile bado mifumo yetu ya benki nyingi
Mm.
Mm.
au taasisi nyingi zinachukulia kilimo kama kilimo tu.
Mm.
Mhm.
Yaani bado mkulima ni mtu wa hali ya chini.
Wa chini, yeah.
Afu lazima kilimo kiwe cha, yani
Cha udongo.
Cha kawaida cha
udogo, cha
Mm.
udongo, yani kwamba
Mm.
kawaida, alafu unafanya kidogo kidogo.
Mhm.
wewe unachukua, unataka kulima, chukua jembe nenda kukalime.
Mm.
Mm.
Nakumbuka hata zamani wazee walikuwa wanachukulia kwamba ukulima ndio kazi ya chini, wewe utakuwa mkulima tu.
Mm.
Mm.
Yani kwao ni kitu kama hicho. Kwa bado mifumo yetu inayotoa, taasisi inayotoa mikopo haijachukulia kilimo kama ni biashara
Mm.
Mm.
ile 100%.
Okay.
Mm.
Wanachukulia baadhi tu ya mazao ambayo ndio hayo ni biashara.
Mhm.
Mazao mengine kama ya kwetu sisi mboga, hata mama anaweza kulima
Mm. Bado haija.
Hata yes.
barabarani.
Okay, tunakushukuru sana Mwami kwa experience yako nzuri.
Kwa hiyo ni changamoto
Asante kwa maoni yako, lakini kama ambavyo tulimwahidi mtazamaji wetu leo ni kwamba tuna zaidi ya story ya Mwami.
Mhm.
Tuna mtu ambaye atakuja hapa kwa ajili ya kutupa expertise zaidi, na hata I'm sure Mwami mwenyewe kuna vitu atajifunza viwili vitatu kutoka kwa mtaalamu wetu.
kabisa.
So tuende kwenye break fupi, tukirudi hapi tuna mtaalamu wetu hapa ambaye naye atakuja kuongezea nyama kwenye zogo letu.
Yani.
So usitoke.
Hii barabara nadhani itakuwa na foleni. Fuatisha tu ramani itatufikisha.
Sema kweli dada, jamaa wale nawaona. Si unajua nadaiwa madeni, nadaiwa parking, nadaiwa fine na wiki ndo inaisha hivi dada.
Oh. Unafeli wapi chifu?
Ah, acha tu dadangu, si unajua kidogo tu madeni yamejilimbikiza.
Malipo mbona ni faster tu.
Ah, nisanue sasa.
Ukiwa na CRDB una uwezo wa kulipa malipo ya kiserikali kirahisi, tena ni bure kabisa. Iwe ni luku, iwe ni maji, iwe ni umeme, iwe ni kodi za TRA au malipo ya parking. Piga nyota 150 nyota 03 reli, kisha chagua malipo ya serikali au download application ya Sim Banking kupitia App Store na Play Store. Pia unaweza ukafanya malipo kupitia wakala, internet banking au sim banking.
Ah, kumbe simple tu.
Hivyo tu yani, bosi wangu.
Ah, sikujua. Asante sana dada.
Now you know.
Now I know.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Karibu tena, this is Zogo Mchongo, niko na Happiness Watimanywa pamoja na mimi Adam Mbwana. Na tumerudi tena hapa hapa ambapo nilikwambia tukirudi tutakuwa tuna mambo mazuri zaidi. Tuna mtaalamu wetu ambaye yeye amekuja kutuchorea ramani sasa jinsi gani tunaweza tukafanya hiyo kilimo biashara.
Mhm.
Monica, karibu sana Zogo Mchongo.
Asante, asante sana.
Aha, umependeza.
Asante.
Naam, na unaona leo nikwambie siri moja happy.
Mm.
Watu walikuwa hapa kuzungumzia kilimo hawaonekani kama wakulima kabisa.
Mm. Hapana.
Ile stereotype kwamba mkulima atakuwa awe hivi, leo tuna prove watu wrong.
Tupo kisasa zaidi Adam.
Yes.
Hapa ni Zogo Mchongo.
Hapa ni Zogo Mchongo.
Tunaenda kama mienendo inavyoenda, au sio?
Yeah. Exactly. Monica, labda nianze na wewe.
Yes, ndio.
Kazi inaendaje?
Inaenda vizuri.
Iko fresh.
Yes.
Wewe pale CRDB ni kama nani?
Mimi nahusika kwenye kuandaa product za kilimo.
Mhm.
Yes.
Wewe ni mkulima?
Nilikuwa mkulima.
Ulikuwa unalima nini
Ulikuwa mkulima.
Yes.
Monica?
Nilivyokuwa mdogo nilikuwa curious kidogo.
Mm.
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 So nilikuwa na kitalu nyuma ya nyumbani kwetu.
Mhm.
Mhm.
Nilijaribu kulima mistari kadhaa ya mananasi,
Mhm.
Ehe.
pineapples.
Ikawaje?
Na nilipata miche, nikawa naimwagilia nikitoka shule na ikaota na nikapata mananasi kadhaa.
Mhm. Mm. Okay.
Of course sikupata yote, lakini kadhaa nilipata.
Mm.
So ilinipa faraja sana.
Okay, nice. One thing about kilimo ni kwamba pale unapopata mazao yako unayotegemea kuna faraja inakuja kama ambayo Monica alipata.
Mm. Mm. Kabisa. Kwa hiyo safari yako ya kilimo ikaishia hapo.
Yes.
Kikweli ilishia pale practically. Yes.
Kwa nini ukuendelea jamani?
Niliona nita apply knowledge vizuri kusaidia wakulima wengine kwa upande wa uwezeshaji zaidi.
Okay, sawa sawa. Monica, kumekuwa kuna stereotype kwamba au kumekuwa na dhana potofu kwamba watoto wa kike kwenye jamii yetu kujihusisha na kilimo ni kama kitu cha ajabu hivi. Wewe yani uliwezaje kuja sasa mpaka ukajikuta umeingia kwenye kilimo kama hivyo kutoa na kuwahamasisha wakulima wengine?
Kwenye kilimo zaidi nimevutiwa hasa kwa kifamilia. Mimi naweza nikasema mimi binafsi familia, nimetoka kwenye familia ya wakulima. Mzazi wangu alikuwa ana shamba kubwa la mapeshen, alikuwa anafanya kilimo cha horticulture, matunda, na kiukweli nilikuwa inspired sana nilivyokuwa namsikia dada Mwami. Yes, ni safari ambayo niko familia nayo kidogo. Kwa hiyo, kwa stereotype ya wanawake ndio kumekuwa kuna notion kwamba kilimo zaidi ni kazi ya mikono, iko very physical.
Okay, perfect.
Yes, lakini uhalisia ni kwamba kilimo 60% ya wakulima ni wanawake.
Okay.
Yes, kule vijijini. Yes. Kwa hiyo ni notion ambayo sio kweli, labda tuseme ni wanawake wa mjini labda, lakini kule mashambani Yes.
Hatujapata hamasa. Lakini mi nimependa kwamba yani wageni wetu wa leo wote ni wa kike na wote mmependeza, yani mnaonyesha kabisa hamfanani na wakulima au hiyo stereotype
Asante sana.
Ya bado
ambayo buti, jembe,
jeans na kofia. Yeah, that's nice. So, Monica, ulikuwa unafuatilia mazungumzo mtaani, watu walikuwa wanazungumzia kuhusiana na topic yetu ya leo kwamba kilimo ni chakula au biashara. Wewe sasa kama mtaalamu, what is your take kuhusiana kwanza na hiyo?
Kilimo ni biashara. Yes, kama biashara nyingine yoyote, kwa sababu ni interaction ambayo unaweza ukauza bidhaa ukapata fedha na ukapata faida.
Sawa sawa.
Kama kuna faida ndani yake ya kifedha, hiyo ni biashara.
Sawa sawa.
Kuna wakati tunaongea na Mwami alisema wakati anaanza alienda benki akakutana na experts pale, alikuwa anataka mtaji, lakini wakasema kwamba mtu wa mboga mboga hiyo sio kilimo cha biashara. Lakini yeye alianza 2017. Sasa hivi hali ikoje? Na pia labda ungemwambia mtu kama Mwami nini ili na yeye kama akipitia vile vile awe more successful kwenye kutafuta mtaji.
Dada Mwami, kwa wakulima kama yeye pia ningetoa rai tu kwamba wakaribie benki ya CRDB kwa sababu kwa benki ya CRDB ni zaidi ya miaka 20 sasa tunatoa fursa na tunatoa bidhaa nyingi kwa ajili ya kuwezesha na kuongeza tija kwenye kilimo. Kwa hiyo ningetoa tu wito waweze kuja, kuna fursa nyingi kwetu, kuna opportunity nyingi ambayo wanaweza kukuza biashara zao.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Kuna labda ni swali la mwisho Happy, labda ningependa kujua. Kuna ile notion kwamba mimi ni kijana, umeona, mtanashati, nimevaa bling bling, nimependeza nini. No, no man, sifanyi kilimo. Umeona kilimo, yani kuna certain type of watu ambao tumewassociate na kilimo moja kwa moja, which I believe kwamba dada mzuri kama wewe huwezi ukafanya. Labda unaambia nini vijana ambao bado mpaka sasa hivi wameipa kisogo opportunity ya kwenye kilimo, wakati wewe mtu kama wewe huko na ni mfano wa kweli?
Kwa vijana ni fursa kubwa. Ni fursa kubwa kwa vijana kwa sababu tukiangalia na hali ya uchumi na hali ya ajira, vijana wengi wakimaliza shule wanakosa ajira, na kuna ile notion kwamba akienda nyumbani kijijini kulima ni kama vile amepoteza ile amefeli, yani amerudi kijijini kulima, lakini mali ipo shambani bwana.
Yeah, amefeli. Okay.
Mali ipo shambani. Kwa hiyo vijana kuna fursa nyingi pamoja na changamoto zilizopo, lakini katika uzoefu wanajijengea hali ya kutokata tamaa na kuweza kufikia ndoto zao.
Ndio.
Yes.
Tulimsikia Mwami ametuambia wakati anaanza. Nataka nikurudishe pale anapoanza. Yeye changamoto yake kubwa ilikuwa mtaji. Amefika benki, ameomba mkopo, kaambiwa yeye analima mboga. Anaweza tu kwenda kwenye mfereji akalima. Lakini yeye alikuwa anataka mkopo ili apate mtaji. Sasa labda dada Mwami unaweza ukatuambia ni vitu gani ulienda navyo na vitu gani labda unadhani benki haikujua ambayo ingewasaidia kumpa mkopo. Na dada Monica, labda unaweza kumwambia Mwami vitu gani alivisahau akishaanza kutuambia?
Mm.
Mimi nilivyokwenda benki nilifuata utaratibu wote ule ambao tunaambiwa
Mm.
Yeah.
kwamba njoo na hichi, njoo na hichi na njoo na hichi. Kitu ambacho kikubwa ambacho nilishindwa kwa benki iliyokwenda ilikuwa kwamba lazima uwe na kikundi.
Mm.
Nitakuja na kikundi ambacho mimi mwenyewe kikundi, unaelewa?
Mm.
Yaani siwezi kuwa na kikundi mpaka nifungue niwafundishe watu. Kwa hiyo pia ilikuwa ni changamoto moja wapo.
Mm.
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 Changamoto nyingine nilikuwa nayo, kilimo changu kilikuwa tofauti kwa watu wa benki walikuwa hawana ile elimu.
Mm.
Kwa hiyo kwa mimi nilikuwa sihitaji hela kama hela, nilikuwa nahitaji pembejeo, lakini hawakuwa tayari kufunguka kuwa wazi kwenye akili zao.
Mm. Okay.
Kwa hiyo pia ilikuwa ni changamoto kwangu.
Mhm. Mm.
Changamoto nyingine ilikuwa kwamba lazima niweke dhamana, kwamba wanataka mkopo wa kiasi fulani, lakini tuwekee dhamana, na dhamana yenyewe nilikuwa nazitaja ni dhamana kubwa, uweke
Mm.
Mm.
nyumba, sijui uweke kitu ambacho mimi nimetoka zangu huko, yani sina huo uwezo wa kusema kwamba kipindi kwamba nina nyumba ya kuweza kwamba niweke dhamana.
Mm. Mm.
Nataka nayo nyumba ya familia, kitu ambacho siwezi kufanya.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo Monica, najua kwamba nyinyi mabenki na taasisi mnajitahidi kufanya hivyo vitu,
Mm.
Mm.
lakini kuna vitu vingi ambavyo inabidi, najua vitachukua muda kubadilika, kama tukitaka hichi kilimo kiwe kwa kila mtu na vijana ambao watu wanaowasema,
Mm. Mm.
Mm.
inabidi kidogo kwenye taasisi zibadilike kutokana na hivyo vitu ambavyo mtu anatakiwa kuwa navyo kwa ajili ya kupata mtaji.
Mm.
Okay, Monica, tumemsikia vizuri Mwami, lakini anazungumza hayo ilikuwa ni mwaka 2017.
Ndio. Mm.
So fast forward 2023, miaka 6 mbele, I'm sure vitu vingi sana vimebadilika.
Mm.
Labda kwa upande wako leo Mwami huyu hapo unaye mbele yako, labda unaweza kumwambia ni nini ambacho kimebadilika kwa sasa hivi
Mm. Mm.
Na fursa gani zipo kwa mkulima?
ambazo zipo.
Habari njema ni kwamba mwaka 2017, miaka 6 iliyopita, teknolojia especially kwenye kilimo cha kisasa ilikuwa bado tuko nyuma kidogo.
Mm. Mm.
Yes, na katika uelewa na ujuzi kwenye taasisi zetu mbalimbali naamini ulikuwa chini kidogo, lakini kutokana na advancement ya elimu, agronomy services na teknolojia hasa kwenye hizi taasisi
Mm.
Mm.
tumeweza kufungua milango, hasa benki yetu sisi CRDB. Tumefungua milango kwa taasisi ambazo zina deal na mambo ya kilimo cha kisasa ili kuweza kuwezesha wakulima hawa waweze kupata mitaji na kuongeza tija kwenye kilimo chao.
Kilimo. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa sasa hivi milango iko wazi, Dada Mwami karibu, na vikundi vyako au wale wanafunzi ambao unawatrain wanakaribishwa sana ili kuweze kupata mitaji, kwa sababu kwa hivi sasa tuko vizuri na tumejipanga kisawasawa kuweza kuwakuza kilimo hicho.
Nitakuja. Okay.
Tunaamini ni kilimo cha aina kipya na kitaajiri vijana wengi na ni kilimo ambacho kinaongeza bidhaa za kilimo nchini.
Mm. Mm.
Yes.
Ni kweli.
Chakula. Yes.
Yeah, okay.
Okay.
Adam, sisi hatuko hapa kuongelea matatizo tu.
Mm-hmm. No.
Yes, wageni wetu wametupa nondo kali ndio, lakini ukweli ni kwamba bado suluhisho hatuja discuss.
Mm. Exactly. Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo ni muda ule umefika wa kumleta mtu wetu ambaye anatuletea michongo, Mr.
Muda. Mm.
Fix-It wetu hapa hapa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
It's time for Mr. Mchongo.
Mchongo. Karibu sana Mr. Mchongo.
Kila mmoja ana ndoto ila kuna nyingi changamoto. Kutafuta mkwanja, mambo ya fedha sio kitoto, mambo mengi ka ujana, maji ya moto. Hii ni zogo juu ya zogo, mastori ya ukuaji wa mkwanja, katayari ka kijanja, kutoka kila kona, kila kiwanja. Sote tunakutana hapa, mikakati ya mabusiness ndo hapa. Zogo darasa, zogo elimu, zogo toboa. Zogo mchongo, zogo mchongo, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa.
We mama we, we baba we,
Zogo mchongo, zogo mchongo, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa.
we kaka we, we sister we,
Zogo mchongo.
Mimi nadhani Mr. Mchongo ametoka kuvuna na amelipwa, ndio maana yani leo amekuja kwa shamra
Hata. Ehe. Ana furaha.
Yote.
shamra fulani.
Ndiyo.
Mzee Mchongo.
Na nataka mchongo wa kilimo naye pia.
Ah, mwezi jua kaleta nini?
Mr. Mchongo, tafadhali mkabidhi mgeni wetu mchongo wetu wa leo.
Mhm. Mhm. Ah. Wewe.
Kama kawaida hana maneno lakini ana moves kama zote.
Mhm. Mhm. Kama zote.
Asante.
Asante sana Mr. Mchongo, tutaonana tena.
Mhm. Next time.
Ehe.
Mwami amekufurahisha sana naona.
Sana sana, na ndio wakulima watakiwa wawe hivi
Mi nadhani na yeye ni mkulima.
Ehe.
Na yeye nadhani ni mkulima.
Mhm.
kabisa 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 kabisa.
Mhm.
Sasa mchongo wetu wa leo ni Fahari Kilimo
Mhm.
Wow.
Account. Mtaalamu wetu
Ooh, Fahari
Fahari Kilimo
Kilimo Account.
Kilimo.
Account ndio mchongo wetu
Waonyeshe waone, waonyeshe waone.
Mmeona mchongo wa leo?
wa leo.
Yeah.
Fahari Kilimo Account ndio mchongo wetu wa leo.
Sawa sawa. Sawa, hebu tukae sasa. Bi Monica aanze kutubreakia mambo.
Monica, hiki kitu ni nini?
Mhm.
Fahari Kilimo Account. Kwa mtazamaji ambaye hajawahi kusikia hiki kitu, hii ni nini?
Mhm. Mhm.
Fahari Kilimo Account ni akaunti ambayo ni specific kwa ajili ya wakulima, especially wakulima ambao wanafanya kilimo cha biashara, yani agribusiness.
Mm. Okay. Mhm.
Okay.
Yes, na hii akaunti ni ya shilingi na hii akaunti inafunguliwa bure kabisa.
Mhm.
Yes, na haina makato, haina
Okay.
Mm.
makato.
Mm.
Tumefanya hivyo kusaidia wakulima ku maximize faida zao.
Mm.
Okay.
Yes, na kuweza ku make sure kwamba wana maintain mitaji yao waliokuwa nayo.
Mm.
Kwa hiyo kwa namna yote ile tunasaidia kwa namna hiyo. Na pia ni akaunti ambayo ina operate kwa shilingi, na pia ni akaunti ambayo unaweza ukapata fursa za kupata mikopo ukiendesha akaunti kwa muda mrefu kidogo, na tukaweza kuona mwenendo wa biashara yako kupitia miamala ambayo unaipitisha kwenye akaunti.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Umeshavuna mazao yako, umeuza,
Mhm.
Mm.
Mhm.
umeweka deposit kwenye account, tunaona ule mwenendo wa biashara na biashara inakuwa.
Mhm.
Mm.
Mm.
Ni fursa pia ya kupata mkopo wa kuongeza mtaji wako, ndio.
Okay.
Na pia faida nyingine ni kwamba unakuwa na dedicated person wa kuweza kukupa ushauri zaidi.
Mm.
Okay.
Yes, unakuwa na wataalamu ambao wanaweza kuguide, wanakutrain kutokana na zao ambalo unalifanya.
Mhm. Mm.
Unafanya.
Yes.
Okay.
Yes.
Okay.
Na faida ni nyingi kwa kweli, kem kem ndani ya Fahari Kilimo.
Mm. Yeah. So happy sasa hapa ndo naanza ku connect dots, wenyewe wazungu wanasema kwamba kwenye zile benefits ambazo walikuwa wanazizungumzia Monica mara ya kwanza, masoko, si mtaji, ujuzi, tunaona jinsi gani sasa Fahari Kilimo inavyokuja kwa ajili ya kuunpack kila kitu.
Kabla Ujuzi. Sasa mi nikiwa nataka kufungua account leo, nataka nikapande nyanya Kigamboni tuseme,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
alafu nataka kuja kufungua account yangu, inabidi nifanye nini?
Mm.
Nahitaji nini na inachukua muda gani?
Mm. Mm.
Ndio, unahitaji tu kuja kwenye tawi letu lolote lililopo karibu yako, utakuja na kitambulisho chako.
Mm. Mm.
Yes. Utajitambulisha kwamba mimi ni mkulima na utapewa fomu maalum, utajaza.
Mm.
Na kama uko kwenye kikundi maalum, yes, utakuja na utambulisho wako kutoka kwenye kikundi chako.
Mhm. Mm. Mm.
Kuna vikundi mbalimbali vya ushirika ambavyo vimesajiliwa pia kwenye vyama vya ushirika, na pia kuna vikundi vya manispaa.
Mhm. Mm.
Tunaelewa kwenye masoko kuna wale ambao wanauza mboga mboga, wanauza bidhaa za kilimo za nafaka zingine kwenye
Mm.
Mm.
masoko, wapo kwenye vikundi mbalimbali. Kwa hiyo unakuja na kitambulisho chako au hata barua ya mtendaji kwamba mimi niko kikundi fulani. Hao ni kwa wale ambao wako kwenye kikundi. Otherwise kama unalima mwenyewe na unalima kibiashara, njoo na kitambulisho chako benki. Na kama uko mwenye umri wa zaidi ya miaka 18 na wewe ni mkulima, karibu sana, utafaidika na utapata fursa nyingi kutoka CRDB.
Mm. Mm. Hapo hapo niongezee kitu labda kwa faida ya mkulima wa chini kama mimi hapa. Umesema kwamba kwenye kufungua account of course tumekuelewa vizuri sana, lakini sasa ndo nataka mkopo, nimeshafikisha ule mwaka wangu mmoja, transaction zangu zote za biashara ya kilimo zinapita kwenye Fahari Kilimo.
Ndio.
Labda nikitaka kuchukua mkopo, kuna kitu cha ziada ambacho natakiwa kuleta kwenu au utaratibu uko vile vile?
Utaratibu wa maombi ya mkopo kama ni kwa capacity ya binafsi kama kawaida utasogea branch.
Mm. Mm. Mhm.
Yes, utaeleza wataalamu ambao watakuwepo kwenye branch, utaeleza jinsi gani unahitaji mtaji na mahitaji yako kibiashara.
Mhm. Mm. Mm.
Ukishawaeleza wataweza kufanya tathmini, yes, ya biashara yako na kukushauri kiasi gani ambacho kunahitaji kutokana na malengo yako mwenyewe kibiashara.
Mm. Mm.
Okay.
Baada ya pale ndo tutaweza kuchakata maombi na kama una qualify unapata mtaji.
Mm. Mhm. Okay.
Monica, naomba yani we kama expert, naomba utupe codes kwamba mtu ambaye halimi au hafanyi kilimo biashara kuna benefits gani anazikosa ambazo watu kama kina dada Mwami wanachimba.
Yes.
Mhm.
Kwenye swala la fursa mbalimbali, kiukweli fursa zipo
Mm.
Mhm.
kwenye kilimo na hasa kwenye tulisikia mtaani kwamba changamoto kubwa Ni tatu.
Mm. Mm.
Tuna swala la mtaji, tuna swala la
Mhm.
Masoko.
Masoko.
masoko, ndio, na pia tuna swala la ujuzi.
Mhm. Ujuzi.
Ujuzi.
Mm.
Yes. Sasa kwa vitu vyote vitatu tuna hizo solution ambazo tunaweza kukusaidia wewe kuweza kuongeza tija kwenye kilimo chako.
Mhm. Okay.
Yes.
Labda kwenye experience yako unaweza ukatuelezea, yani case study, watu walifanya nini au suluhisho walizifikiaje kwenye mtaji, masoko pia na ujuzi.
Mm. Mm.
Hasa leo nianzie kwenye masoko.
Mm.
Yes. Kwenye masoko kuna namna ya jinsi tunavyounganisha mzalishaji na mnunuzi pia, ili kuhakikishia wewe mzalishaji unapata mahali pa kwenda kuuzia bidhaa zako, kwa
Mm. Okay. Mm.
Bidhaa zangu.
Okay.
sababu kwenye kilimo unaweza ukazalisha vizuri, lakini kama huna mahali pa kuuzia inakuwa sio kilimo biashara tena, inakuwa ni kilimo tu cha kawaida.
Mm. Mm. Yeah. Yeah, sure. Cha kawaida. Mm.
Kwa hiyo yani dada Mwami alivyokuwa anaanza kutafuta wateja, angekuja hata kwenu,
Yes, ambacho hakina.
Kwetu.
ngongo ngongo ngongo, nisaidieni mteja.
Yes, ndio, angekuja kwetu akapata ushauri.
Mm.
Yes, na pia anakaribishwa,
Okay.
Mhm.
unaweza kuendelea kuja ukapata ushauri zaidi
Sana.
Mhm.
ili kuweza kukuza biashara yako. Yeah, huo ni kwa
Okay.
Asante.
upande wa masoko.
Mhm.
Ndio. Kwa upande wa mitaji pia, yes, kutokana na mwenendo wa biashara yako na uzoefu wako kwenye kulima hicho kilimo, tunaweza kufanya assessment.
Mm. Mm.
Sisi kama experts tunafanya assessment na jinsi gani unahitaji mtaji wa kiasi gani ili kuweza kukuza
Okay. Mm. Biashara.
Biashara yangu.
biashara yako kutokana na malengo yako wewe kibiashara.
Mm. Mm.
Unataka kufika kiasi gani? Unataka kufika wapi kwenye
Okay.
Okay.
kilimo chako? Ndio. Na pia kwenye swala la ujuzi pia kuna wadau mbalimbali ambao tunashirikiana nao ili kuweza kutoa agronomy services ambazo ni mafunzo maalum ya kilimo cha kisasa kama anachofanya dada Mwami.
Mm. Mm. Mhm.
Ndio.
Mhm.
Yes. Kwa hiyo kwa sisi tunakuwezesha wewe kukua.
Okay.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Nashukuru sana.
Naona dada Mwami, yani una kitu cha kusema.
Na mimi nina furaha, kama jinsi ilivyo neno lenyewe la account, fahari.
Mm. Mhm.
Yaani fahari ni mtu ambaye mwenye furaha.
Fahari.
Mm.
Na nimefarijika sana kusema ukweli kutoka CRDB, kutoka kwako Monica, umetuambia kitu ambacho ni tofauti, kimetufungua mawazo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana, na mimi nitakuwa mtu wako wa kwanza Jumatatu.
Mm. Oh.
Karibu sana.
Asante sana.
Haya, akaunti nyingine tayari hapo ishafunguliwa. Nice.
Mtazamaji, sisi tumefanya kazi yetu mbichi na mbivu, tumekuchambulia kuhusu kilimo biashara, na juu ya yote hayo tumekushushia mchongo.
Mhm. Mhm. Na mbivu. Mhm. Mhm. Mhm.
Ada.
Mchongo mzito mzito. Yep. So, hapa kwanza kabla tujamaliza hivi. Unaikumbuka ile story ya Karudi Baba Mmoja, ile shairi ilikuwa maarufu sana shule ya msingi?
Mimi nikumbushe, mimi niko kidijitali zaidi aisee.
Mhm. Yeah. Basi kulikuwa kuna shairi moja maarufu sana, nafikiri watazamaji wanaweza watakumbuka, tuliosoma darasa la 4A. Karudi baba mmoja, kwamba karudi baba mmoja. Sasa kilichokuwa kinanifurahisha zaidi ni ule ubeti wa chini pale, anakuambia kama unataka mali utaipata shambani.
Utaipata shambani.
So dada Mwami kuna muda alizungumzia hapo mali shambani, nikakumbuka ile shairi letu lile.
Ndio.
Yeah.
Na kabisa wote tubebe majembe tuelekee kama ifuatavyo.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Lakini best of all, hauhitaji jembe.
Mm.
Siku hizi kuna kilimo cha
Hauhitaji jembe. Yeah.
Ya
kisasa.
Cha kisasa.
kisasa.
Asante sana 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 dada Mwami kwa kuja
Mhm. Mhm.
Asante sana.
nasi na kutufunza mambo mengi leo, na expert wetu Monica kwa kuongezea, na juu ya hapo tumepata mchongo.
Mhm.
Ulikuwa nami Happiness Watimanywa.
Chongo kwangu. Na mimi Adamu Mbwana, tukutane shambani.
Tukutane shambani.
Zogo mchongo.